Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Kwa wale hawajapiga subscription kwa FJ Media, niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription kwa sababu niliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto. So wale hawaja subscribe kwa FJ Media, unaguza just subscription bell, then tukiupload video mpya utakuwa notified. So topic yetu ya leo, kwanza kabla hatujaingia kwa topic yetu ya leo, kwa sababu hii ndio itaform basis ya analysis ya topic yetu ya leo. Tumeona Fred Okeng'o Matiang'i ameweza kuingia kwa kinyang'anyiro cha presidential candidate 2027, which ile mimi vile mi naona vile siasa inaenda, mimi naona kama Fred Matiang'i ndio amefanya kama ni kama amekuja hapo juu ya Kalonzo, na tunajua kwa siasa Kalonzomusyoka yuko juu pande ya kisiasa. So mi nasema hivi hapa kwa FJ Media, Kalonzomusyoka nimeona wakati alikuwa amesema yeye anataka urais, hata mimi nakumbuka na nilisema hapa kwa FJ Media wakati ile siku hata alienda huko Nyanza, wakati alikuwa bado wako Azimio, nilisema hapa kwa FJ Media wakati Raila Amolo Odinga hata alikuwa anasema Kalonzomusyoka ndio mtu mwaminifu sana. Mimi nashangaa kwa nini Kalonzo hakuchukua hiyo advantage, kwa sababu wakati hiyo Raila Amolo Odinga alikuwa anasema Kalonzomusyoka ni mtu mwaminifu, Kalonzomusyoka angeanza sasa kutafuta kura, because watu kama wa Nyanza, watu kama wa Nyanza, Western region as a whole, Nyanza as a whole, walikuwa na feel ni kama Kalonzomusyoka amesupport Raila Amolo Odinga ya kutosha, na ni time yao pia yao ya kurudisha mkono. Lakini sasa tulikuwa tunadhani mambo itaenda hivyo vile ilikuwa, lakini hapa katikati tena kukatokea broad based government. So baada ya broad based government kutokea, tukaona tena mambo inaanza kuchange, kadi inaanza kuchange. Hata umesikia Sifuna leo ameweza kusema hata hizo mambo, amekuwa kwa Citizen TV leo asubuhi, ameweza kusema mambo ya broad based government, hizo ni vitu yeye hajui. So tunasema kwa sababu gani hivyo tunasema maneno kama hiyo Kalonzomusyoka aliweza kutupa mbao. One, tumeona Fred Okeng'o Matiang'i vile ameingia kwa hii entry ya presidential candidate. Mimi naona Kalonzomusyoka ako taabani. Kwa sababu gani ako taabani? Umeona tu Fred Matiang'i vile amekuja, ameingia na force kubwa sana, na umeona hata vile ameingia aliwefanya welcoming Kisii. Baada ya kufanya welcoming Kisii, uliona pia hapo last week alikuwa wa Munyoro. So mimi nasema vile Fred Okeng'o Matiang'i ameweza kuingia kwa hii entry, mimi naona Kalonzomusyoka atakuwa na kibarua. Kwa sababu gani? Number one, unajua pia Williamruto pande hii, mimi niliwaambia Williamruto ni shrewd politician, na Williamruto hakuna siku anapiga hesabu kama yuko rada. Williamruto anakuwaga rada sana. So kwanza kabla hatujaendelea sana, kwa hiyo team vile unaona iko Fred Matiang'i, iko Kalonzomusyoka, Riggy G toa, kwa sababu tunajua bado kuna kesi hapo, kuna utata kesi kotini, ye bado hatuwezi mweka kipaumbele kama presidential candidate. Aya, kuna Eugenewamalwa, kuna Martha Karua na kuna Fred Okeng'o Matiang'i. Hao ni watu wangapi? Tano. Kwa hiyo watu kwanza, na kuna kwa hiyo watu vile nimetaja hiyo watu, nataka kwanza kwa hiyo watu muniambie nani kwanza atajitoa asupport akuje kama presidential candidate asupport, abakiwe na hii watu wengine. Hapo ndo niliwaambia kizungumkuti iko. Kwa sababu gani hapo ndo kizungumkuti iko? Saa hii hata jamii ya Wakamba ina feel Kalonzomusyoka ndio anafaa kupeperusha bendera come 2027 as a presidential candidate. So kama niliwaambia, kama Matiang'i ataingia hapo ndani apewe presidential candidate, I don't think Kalonzomusyoka atakuwa kwa hiyo mrengo, kwa sababu hiyo mrengo ndio wawezani na kushinda William Samoei Ruto. Lazima wakuwe na kitu moja. Number one, waende kwa support base zao wa lock hizo votes. Wakisha lock hizo votes, kitu ya pili wakuwe na unity, na hiyo unity ndio sioni kama wataweza kushikilia hiyo unity mpaka 2027, kwa sababu politics tulijua ni interest. Mahali hakuna interest yako imekuwa catered for, hapo huwezi pata mtu. Utasikia wameanza ma press conference, oh sijui nini sijui nini sijui nini, unasikia sasa hata mambo inaenda inachemuka. So kama watakuwa na unity kutoa William Ruto come 2027 itakuwa ngumu, because hata hii kura ya Gen Z hawajui italalia wapi, kwa sababu Gen Z pia vijana wamechukua, youth wamechukua kura mingi sana, wanaweza sema wachukue, watoe pia presidential candidate. You never know, politics one day inakuwaga ni siku mingi sana. So wacha tuone vile mambo itaenda, tuone vile siasa ita unfold, lakini nimeona bado Matiang'i, Fred Okeng'o Matiang'i kukuja kwa hii kinyang'anyiro imeweza kufanya Kalonzo Musyoka support base yake hata na ushawishi ile alikuwa nayo, because watu sasa walikuwa wanasema Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka. Vile Fred Matiang'i ameingia, umeona vile mambo imeweza kuchange. Sasa watu tena ni Fred Okeng'o Matiang'i. Wacha tuone vile watajipanga, labda watawacha mambo mingi, wataunite waweze kuokoa Kenya, tuone vile mambo itaenda mbaya, lakini vile mambo itaenda mbele, lakini tunataka kuona kwanza hii watu, na nilisema wanafai wakuje wa come up. 2 years ni kidogo sana. Saa hii wanafai wa come up, watuambie nani ndiye atakuwa presidential candidate wao. Hapo ndo kuna kizungumkuti. So wakishatuambia nani atakuwa presidential candidate wao, hapo ndio tutajua kama wataweza kusumbuana na William Ruto ama wataweza kushinda William Ruto. Bila hiyo bado ni hesabu, wanapiga hesabu bado ile ingiani. Na tumeona pia Rigathi Gachagua alisema hii mwezi wa 5 ndiye ataenda kuzindua chama yake. Wacha tungoje, walisema ni mwezi wa 3, haikuzinduliwa. Walisema ni mwezi wa pili, haikuzinduliwa. Wacha tu hope for the best, tuone kama hii mwezi wataweza kuzindua hiyo chama, kwa sababu alisema mwezi wa 5 na tuko mwezi wa 5, bado mwezi wa 5 ni changa. Wacha tuone kabla ishe kama ataweza kuzindua chama, kwa sababu tunajua akizindua chama wale watu wako na William Ruto, wale hawataenda kwa hiyo chama, tutajua hao ni watu wa Riggy G, na wale watu watabaki kwa William Ruto, tutajua hao watu ni wamebaki kwa William Ruto. So hapo ndio sasa itaanza kujipanga. So wale waja subscribe kwa FJ Media, niliwaambia hapa ndio news mtakuwa mnapata moto moto. So unapiga subscription, una share, una like. So asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, tukutane kwa the next video. Inshallah.